Mjue Dida, kuzaliwa kwake, historia yake ya elimu, uigizaji Kaole, kufanya kazi Times FM, Wasafi na rekodi ya ndoa hadi kifo. Jioni ya Oktoba 5 mwaka 2024 itabaki kuwa siku ya majonzi kwa tasnia ya utangazaji na burudani, hasa ya mziki wa taarabu na dansi, kufuatia kifo cha mtu maarufu Hadija Shaibu, wengi wakimjua na kumsikia kwenye vipaza sauti kwa jina la Dida au Double D. Dida amekutwa na mauti katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam, alikokuwa akipatiwa matibabu yapata wiki mbili. Hadi umauti unamfikia, Dida alikuwa akihudumu kama mtangazaji kiongozi wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi Media kwa karibu kabisa na Juma Lokole, Idris Kitaa, DJ Kidogodogo, producer Ankali Mambi na wengine. Dida amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 42. Lakini je, umepata kumjua Dida ni nani hasa? Dida alizaliwa mwaka 1982 na kupata elimu ya msingi Dar es Salaam. Kiwango chake cha elimu ya sekondari na chuo hakielezwi sawia, lakini alianza kufahamika alipojiunga na kikundi cha uigizaji cha Kaole kama muigizaji kabla ya kuupa uigizaji kisogo na kuhamia kwenye utangazaji, akijikita katika burudani ya mziki wa taarabu. Kipaji chake kilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa watangazaji bora wa redio na televisheni nchini Tanzania. Alianza safari yake ya utangazaji muda mrefu uliopita, akijijengea jina kama mtangazaji wa kiwango cha juu aliyejua jinsi ya kuwavutia wasikilizaji wake kupitia ucheshi wake, masuala ya kijamii na burudani. Ukiacha namba alivyojitafuta kwenye vyombo mbalimbali vya habari bila mafanikio, lakini alianza kusikika kupitia kituo cha Times FM akiendesha kipindi cha Mitikisiko ya Pwani. Baadaye Dida alijiunga na Wasafi Media akiwa mtangazaji kiongozi wa kipindi cha Mashamsham. Dida alionyesha uwezo wake wa kuwaunganisha wasikilizaji na watu mbalimbali waliohojiwa kwenye kipindi hicho. Kama alivyokuwa Times FM, alitoa jukwaa kwa vijana na watu wenye vipaji kutoa mawazo yao na kushiriki mawazo na umma. Hii ilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa sauti za kuigwa katika utangazaji wa burudani nchini. Mbali na kazi yake ya utangazaji, Dida alijishughulisha mno na biashara ya nguo, akisafiri nchi mbalimbali duniani. Dida ambaye hadi anatwaliwa alikuwa mama wa mtoto mmoja wa kike aitwaye Samira, aliweka rekodi ya kuolewa kwa ndoa zipatazo 4. Mwaka 2021 alikuwa ndani ya ndoa ya 4 na meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto kabla ya ndoa hiyo kuvunjika. Kabla ya hapo alikuwa na ndoa nyingine tatu. Ya kwanza aliolewa na Mchopsi ambaye walipendana kiasi cha kujiita Dida wa Mchopsi. Baada ya kuachana na Mchopsi, Dida aliolewa ndoa ya pili na jamaa aliyeitwa Gelvas au G, naye walipendana kiasi cha kujiita Dida wa G. Baada ya kutengana na G, Dida aliolewa na Ezden Jumanne ambaye baada ya miaka kadhaa waliachana na pakapita ukimya mrefu kabla ya Dida kuingia kwenye mahusiano au uchumba kwa ajili ya ndoa ya tano na kijana aitwaye Nana. Hata hivyo, wiki kadhaa kabla ya kufikwa na umauti, Dida alitangaza kuvunjika kwa uchumba huo. Habari za kifo cha Dida zimepokelewa kwa huzuni kubwa na wapenzi na mashabiki wake. Kifo chake kinakuja kama pigo kubwa kwa tasnia ya burudani nchini, huku wengi wakieleza jinsi alivyoacha alama isiyofutika katika mioyo ya wasikilizaji wake na katika vyombo vya habari. Dida amezikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam Oktoba 5 mwaka 2024. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.